Vingine pia kwenye mji wetu tuendelee kupeana pole, ni kazi ya Mungu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nitoe salamu nyingi pia kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Wakati nakuja hapa nilimweleza ninakwenda kwenye kikao hichi, anawasalimia sana, anawatakia utekelezaji mwema wa haya yote mnayokubaliana. Lakini kipekee pia tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya yote tukiendelea kuyafanya ni kwa sababu ya jinsi ambavyo yeye mwenyewe ameendelea kutuelekeza, lakini na yeye jinsi ambavyo ameendelea kushusha fedha nyingi katika wilaya yetu. Kwa kweli fedha nyingi zimekuja na tunaendelea kupata fedha nyingi na miradi inaendelea kutekelezwa. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Huko miaka ya nyuma ilikuwa ukianza kujenga darasa, ukianza kujenga kitu fulani, tuendelee kuchangishana, tuchangishane hela ili mradi utekelezwe. Lakini leo fedha zinakuja. Naona fedha anazozileta Rais tuendelee kuziona. Na tukizisema hivi, wale ambao hatuingii kwenye vikao vya kamati pia tujue Mheshimiwa Rais ameleta fedha kiasi gani kwenye manispaa yetu. Tunashukuru Chama cha Mapinduzi kwa jinsi ambavyo tumeendelea kusimamia ilani yake na mambo yanaendelea kutekelezeka vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee kutoa pole pia kwa ajili ya mafuriko ambayo yamekuwa yakitokea katika mji wetu. Kata nyingi zimeathirika sana, kama nilivyosema juzi, tumeendelea kufanya tathmini. Mimi niwashukuru wadau wote kwa jinsi ambavyo tumeendelea kuchangia kusaidiana, kusaidia wale waathirika katika maeneo mbalimbali ambayo tumepatwa na mafuriko. Hali haikuwa nzuri toka mwezi wa 4 na hasa ile ya tarehe 10 mwezi wa 5, mambo yalikuwa ni magumu kweli. Mheshimiwa Shabani Forodhani, ni kweli hali ni mbaya kama vile nisiyetolee tamko hapa, tuendelea kufanya utaratibu namna gani kusaidiana. Lakini katika hali ya kawaida, katika mabadiliko ya tabia nchi, ziwa letu sasa liko juu. Maji yanapotoka kama mto Kanoni unapopeleka maji ziwani, ukienda kuangalia pale darajani wakati maji yanaingia, hayaingii kwa kasi kama ilivyokuwa zamani. Maji yanapofika tayari maji ya ziwa yako juu, yanaingia taratibu. Kwa hiyo akiwa yanaingia taratibu huku nyuma, maji yaliyobaki huku sasa yatazagaa kwenye nyumba za watu, kwenye maeneo yote, yakiendelea kuingia taratibu. Ni mabadiliko tu ya tabia nchi. Kwa vile vitu ambavyo tunaweza tukafanya kama serikali, tutaendelea kuvifanya. Lakini mimi niendelee kutoa wito, hali bado sio nzuri katika maeneo yetu. Wale ambao wanaishi katika maeneo ambayo ni hatarishi, nimeendelea kusisitiza tutoke kwenye yale maeneo. Kata ya Kahororo mpaka leo zaidi ya kaya 98 ziko ndani ya maji, lakini tumeandaa sehemu ya kuhamia mpaka leo kaya 18 tu zipo kule. Kwa wale wako ndani ya maji wanatoka kwenye maji wanarudi kwenye maji. Si hali nzuri sana. Zamani ziwa lilikuwa mbali, sasa limeshatufikia. Sasa tuishi pia na mabadiliko ambayo yapo.
Kanoni wenyewe. Nianza kwanza kutanguliza kwamba kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini kwa sababu yeye ndiye alianzisha na mchakato wa kuona kwamba tunaweza tukaokoa vipi wananchi ambao wako karibu na mto Kanoni. Lakini la pili, nafahamu kwamba tangu nimeingia madarakani nikiwa na nyinyi, ndio baraza la kwanza ambalo limeweza kutenga fedha kwenda kusafisha mto Kanoni, ambalo kwamba mto Kanoni kwa mara ya tatu tumeenda kufungua njia ambazo zilikuwa zimepinda kwenye kata Bakoba. Lakini mara ya mwisho tumepeleka pale magereza, tumelipa shilingi milioni 10, nafikiri milioni kama 10 kwa ajili ya kufungua na kusafisha ule mto Kanoni. Na kwa uhakika ni kwamba diwani wa kata Bakoba amethibitisha hilo kwamba fedha zilikuwa zikitengwa na mwaka huu wa fedha tulikuwa tumetenga milioni 10 kwa ajili ya kwenda kusafisha mto Kanoni. Sasa niweze kusema kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kamati ya fedha na nimwelekeze mkurugenzi kupitia kwa naibu meya hizo fedha ziweze kutengwa sasa wakati tunasubiria fedha za kingo za mto Kanoni, ule mto uweze kusafishwa kwa ajili ya kwenda kusafisha huo mto Kanoni. Na bado mkurugenzi anachoniachia kwamba hapa wakati tunajadili hili nilimpa taarifa na amesema tayari ameshalipa hizo fedha milioni 10 kwa ajili ya kwenda kusafisha mto Kanoni. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa vitendo. Nilisema uchache wa maneno wingi wa nini? Kwa hivyo ndio vitendo ambavyo tunahitaji tuende navyo, na kujibu kitu ambacho hatuna uhakika nacho kwa sababu tuna Tekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sasa tuko robo ya tatu kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Naibu Meya, hii ni taarifa ya kamati ya fedha na utawala kwa kipindi cha robo ya tatu kuanzia Januari Machi 2023 2024. Mheshimiwa Naibu Meya, kamati ya fedha na utawala ilifanya vikao vya kawaida tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2024, tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2024 na tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2024. Kamati ilijadili na kupitisha taarifa za utekelezaji wa kazi za halmashauri kipindi cha robo ya tatu. Nichukue nafasi hii kumshukuru mbunge wangu wa viti maalum Mama Mshashu. Wakati tunazungumza sehemu zote tulikuwa tujamzungumzia, lakini katika maafa na yeye alionekana kwamba alienda kutoa msaada kata Kashari. Alikuwa ameongozana na naibu meya. Sisi tulikuwa tupo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, lakini naibu meya alituwakilisha katika sehemu hiyo. Kwa salamu zetu zimfikie kwamba tunatambua mchango wake 100% na baraza la madiwani linatambua mchango wake. Lakini pia nitoe taarifa kwamba hospitali ya wilaya mpaka sasa hatujazindua rasmi, lakini inaendelea kutoa huduma 24 hours, masaa 24 inaendelea kutoa huduma. Kwa hiyo msisite kwenda kuhudumiwa katika hospitali ya wilaya. Na jana nilifika nilikuta kazi inaendelea na wanawake wamejifungua zaidi ya watatu na watoto wako pale ndani. Kwa hiyo yote ni nguvu ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Stephen Rudahugwa Byabato. Ninapozungumza hapa niko nazungumza naye. Yaani kiwa hapa nazungumza naye, hakuna asichokijua hiki kinachoendelea. Yaani hapa napozungumza na yeye anasikia anachokizungumza. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini kuendelea kutupigania tuweze kupiga hatua kwa ajili ya wananchi wetu wa Manispaa ya Bukoba. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa naibu meya, baraza la madiwani, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bukoba mjini, Muganyizi Zachwa PDG, mtu wa watu, nikushukuru sana kwa kuendelea kuhudhuria. Tunajisikia raha tukiwa tuna mwenyekiti wetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.